Napaka elelele Maua apaki elelele Dina napaka elelele.
Mukogo. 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 Mukogo.
Hatari sana. Tunaisubiria hii.
Ah, hii inakuja balaa.
Itakuwa na waumini wengi sana. Maana unajua Dar es Salaam wapaka mkorogo wengi.
Wow, ukifanya marufuku, ukipiga stop stop, watu tunadhalilika, watu watajifuta usoni, mama hatari kama utango tango.
Ah, tuko wengi.
Fanya mchezo nini wewe?
Hebu imagine saizi iwe stop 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 stop. Tutapishana hatujuani.
Hatari. Na katika habari za Funufunu Maua, bosi wa Lulu. Sio mume wa Lulu, bosi wa Lulu. Inamsemekana ndo bosi wako na ndo karibu kwenu ulipoanzia. Kuna kitu cha ukweli kwenye hilo?
Yaani bosi wa Lulu.
Bosi wa Lulu.
Unanichanganya?
Mimi mwenyewe
Kaelewa.
Yaani ukisema
sijamuelewa hapo. Mbona kama ubuyu fulani.
Bosi wa Lulu.
basi sema labda MENEJA wa Lulu or something like that.
Of course. Sasa ndio kwa MENEJA wa Lulu ambaye ndio MENEJA wake Maua Sama, ndio kichofanya kwamba na Lulu karibu kwenye hilo.
Toka zamani Lulu alikuwa ni mtu wa kusupport kazi zangu. Amekuwa ni mtu toka naanza na Mabani Uwe, Sisikizi ile. Alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi. Hapo kipindi tulikuwa hatujawahi kuonana wala nilikuwa sijawahi kuwa na ukaribu naye, ila ni mtu tu alikuwa anasupport na ananisupport. And then as the days goes by tukawa tuna ile tu ukaribu wa kawaida, lakini kweli tuna share manager. Naweza nikasema MENEJA wake ni MENEJA wangu pia. Yeah.
Na hiyo MENEJA wake Lulu ndo MENEJA wako wewe pia.
Ndio.
Na kuna kitu kinachoendelea Maua baada ya MENEJA wako kwamba Maua
Kwamba yes, vitu vingi vinaendelea, ni mtu ambaye tunafanya kazi.
Na sio kazi.
Wewe umeuliza swali gani wewe?
Mimi nimeuliza swali, nimesikiza Maua nani wai?
Mimi mwenyewe hata swali lako sijalielewa.
Maua nani wai? Mbona wananitoa wananihamisha? Yaani MENEJA wa Maua.
Nyoosha swali kumbuka.
Waone wale.
MENEJA wa Maua. Sikia, ambaye MENEJA wa Lulu.
Waone.
Umesikia vizuri eh?
Kafanyaje?
Mnakuwa na Maua kwamba huyu ndio mumeo aliyekuoa kisirisiri.
Sitaki. Mimi nimeolewa. Kumbuka unanitia riski.
Kwa hiyo Maua ameolewa kisirisiri.
Sijaolewa mimi.
Kisirisiri.
Ana ndoa ya sirini.
Kisirisiri.
Sijaolewa jamani.
Unajue kuna ile ndoa ya serikali, ukaa na mtu miezi mitatu ni mumeo.
Ndoa. Sasa hii ya kisirisiri yenyewe official.
Sio kweli jamani, kumbuka. Sio kweli.
Lakini kweli una date na MENEJA wako?
No.
Sema ndoa ya Maua.
Jamani!
Hiyo ndoa ya Maua mimi mwenyewe kama nimeielewa hivi. Yaani no yake
Jamani
Eh?
ni haijatoka.
Maua.
Msami sema wewe.
No yake imetoka hapa, haijatoka huku kwenye moyo. Yaani kama no fulani imetokea hapa.
Nini lakini Msami, mbona mfurahia, mbona
Na tumeongea hivyo Msami.
Mimi mwenyewe nishai kusikia huo ubuyu.
Msami sijakufurahia.
Huo ubuyu mimi nishai kusikia.
Ulipotajwa pale na mambo ya matatu, mimi nimekutetea Msami.
Ah, huo ubuyu Dina, mimi nishai kusikia huo ubuyu.
Na wewe umeusikia.
Sasa si ubuyu tu.
Yaani nikataka nimuulize huyu ujue mimi kama kaka yake. Kwa hiyo mimi nataka yeye mwenyewe leo athibitishe.
Nathibitishe ndio hapo kwenye uondo kwamba je, Maua hajawahi kuposti mtu akuonekana labda ana mahusiano na mtu kwenye page yake au labda kama maisha ya kawaida tu hivi.
Ila jamani kumbuka.
Maua ni msiri sana.
Ila ameshaweka wazi ana mahusiano.
Naomba niongeze msisitizo.
Ana mahusiano.
Wakati napigiwa simu ya kushiriki kwenye wimbo, MENEJA alikuwa deep sana.
Ndio ajulikane nani.
Yaani MENEJA msisitizo wake ulikuwa yani ni wa hali ya juu. Please Msami, please.
Jamani.
Yaani please please nzito.
Unaona kabisa hii ina hisia ndani yake. Mambo ya kifamilia.
Sasa bahati nzuri Dina Maua mwenyewe yupo hapa na amekuja kwenye uondo, kuja na Nyoshi, kwa na Msami.
Waone waone.
Hebu tuambie Maua kwamba kwa sababu tumeuliza hivi sio kwa ubaya, ni kwa uzuri.
Jamani.
Wewe ni mwanamke, una hisia pia, una matamanio. Je, kwamba inaonekana Maua kwamba bwana MENEJA ndio
Ndio mumewe.
No, no.
Maua, msema kweli, macho yako juu angalia kwenye kamera za watu. Maua, msema kweli mbele za Mungu, usikae na kitu ukavimbiana kama yule baba ambaye tumepost Instagram.
Unaniangusha Maua.
Kajificha
Ikamtoa roho.
Maua, ni kweli Maua kwamba MENEJA ndio zigo lako?
Maua.
Zigo langu vipi jamani?
Yaani ndio mtu ambaye una date naye. Unaona vizuri, tusitaki kuficha mambo, ndio mumeo.
Kwani wewe mbona discuss ya kwako kumbuka, lakini tu ya discuss hapa.
Mimi mengi nayo. Ibidi kwa hilo tu twende sawa.
Mna bwana, sio kweli.
Kwa hiyo hizi tuhuma zinatokea
Tunafanya tu kazi, tunafanya kazi kama unavyoona chuchumaa ndo hilo imekuja na Nyoshi hapa, tumekuja kuintroduce chuchumaa.
mpaka saa 7 usiku unafanya naye kazi nyumbani kwake MENEJA.
Yanga wamefungwa jana, unajua.
Sawa, ndio mpaka saa 7 moja moja bao moja tu.
Lazima
Nimesema.
Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa kwenye media.
tunasubiri.
Mawili media. Maua unapata dhambi kubwa sana.
Yaani mimi kama ndo mimi bwana, mimi kama ndo mimi ndo bwana yake bwana manager, unakataliwa kwenye media.
Na anasikia mimi bwana MENEJA.
Hadharani.
Hadharani baya sana.
Mimi kuyumbisha ujue nikanyimwa penzi. Kama hivi interview nikayumbisha. Kwa makini.
Sasa wewe unadili na wanawake,
Hapana, Maua ni kitu kibaya sana kwa sababu huyu kaka unaonekana ana chachu kubwa
wanawake wanakuwa sensitive.
Eti Nyashi, MENEJA wa Maua si unamjua vizuri?
sana kwako.
Maki.
Unaonaje yani? Hiki kinachozungumzwa ni uongo uongo?
No, kikweli mimi Mimi naisikia ni hapa. Unaona mimi naisikia tu ni hapa, lakini mimi naona manager akakuja ananichukua mimi sione kabisa kama kuna karibu na huyu hata nika.
Umeona
Nyoshi hiyo makengeza wewe. Huni kitu.
No, mimi nataka mtu ukweli. Mimi taficha nini?
Mwacha aseme ukweli.
Mimi siwezi, mimi sionake kitu moja moja. Mimi namuona iko mara nyingi na nani Kiba eh? Huyu Kiba nani Kibaka. Sijui mutaka. Ya, lakini kwa makisi yote sijai kuona kabisa ile kitu kusema kama ama kususpect. Labda na mpromote mwili sijue. Ya, lakini sijue kabisa.
Hizo ndo shutuma ambazo ndo habari ambazo ziko mjini Dina.
Umeona Nyoshi?
Sasa ubaya wa Maua huwa hakubaliki.
Maua kwa mtu mzima ambaye una akili zako na ufahamu wako utakuwa umeondoka na kitu.
No, unaona Maua, unaona hawezi unaona mimi naweza kusema Maua kama ni musiri ni vizuri sana. Unaona mapenzi yengine sio paka jamii yote ijue. Mkakuja kuachana
Yes.
Kwa ndo maana hata na meneja wamekuwa siri sana.
Kwa nini?
hata kama uko siri ni vizuri sana. Unaona hii mambo
Kitu gani Maua unaenjoy kwa meneja?
Umemsikia Nyoshi lakini?
Nimesema kitu gani ambacho unaenjoy kwa meneja?
Maua unaona, ngoja Nyoshi unasema ikiwa siri ndo vizuri eh?
ikiwa siri ni vizuri. Unaona mambo pia ya media leo mtaanza kutrade kwenye mitandao kama alikuwa kama mnaongelea vitu vingi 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 hapa. Baada ya miezi miwili mnakuja kuachana na kwa hivi unabaki tu story. Lakini kama nani Maki ni mpenzi wake, kama wanafanya siri,
Ndio.
Ni vizuri.
hata mimi nimefurahi sana.
Cheleko, cheleko.
Ndio. Na ndio maana
Nimefurahi sana.
Basi tumalizie na chuchumaa kama vitu.
aliposti akasema ndoa lini?
DJ weka chuchumaa hapo.
Jamani.
Mfanye hivyo hivyo siri sawa? Weka wimbo.
Maua kuwa msiri hivyo hivyo lakini usiri.
Na Dina hata wewe.
Mmependezana sana
Uwezo anaweza. Unaona kitu hata mimi nalifurahi sana. Mimi nikizani Maua tumekutana kwa mimi nalikuwa namsikia hii nyimbo yako nani na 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 ile nyimbo yako hiyo
Ipi hiyo?
Nyosha na vinanda.
baby
Ah, yokote.
Niruhusu nifana.
Ile nilikuwa nasikia, unaona mara nyingi mimi kwenye
Nyosha atatudanganya maana hiyo kote hajui.
nani ya nimetoa melody.
Ametoa melody.